Karibu Tuzo Online.
Shehe, ile nyimbo hujaitafuta mpaka sasa hujaipata? Hata wewe una ile nyimbo?
Washabiki wa Yanga washabiki wa Yanga wana
Au ndio yale yale?
Bando
mpaka leo Hebu anzisha kidogo
Au ndio ile futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti?
Kidogo una wafuasi wengi nyuma.
kikolasi. Yanga unaifungaje?
Mtaitikia? Ti utaitikia?
Wafuasi wengi.
Yanga itafungwaje?
Utaifungaje?
Ah, Jibril Cisse kaifunga.
Arajiga yule
Na imeshusha pointi 3.
Ajile kwa.
Unazungumza nini?
yule pale Arajiga.
Blaza. Blaza, salamu alaykum. Wewe refa wa kimataifa bwana, sawa sawa Ndalijige ndugu yako Kisugu hapa. Usiondoke nikukute hapo. Tuendelee, tuendelee.
Na mchezo wa jana unaozungumzaje kwa ujumla?
Ah, mimi nafikiri tuzungumzie mchezo wa juzi.
Juzi.
Ungekuwa vizuri zaidi. Mnyama anafanya mambo yake Kigoma.
Hapana. Kwa sababu jana dakika
Dakika za jioni.
Nyinyi mnataka kuzungumzia jana tu wachokoza watu.
yani pointi ambazo zilizuia. Jana si pointi ambazo zilizuia, alikuwa ameachia pointi nyingi sana. Au mkumbuki? Kama point
Nyinyi mbona mnakuwa wagomvi? Mechi ya jana si imeisha na Azam amepata ushindi wa goli 1-0.
Sasa hizi ndio hivyo kwenye
Tunaanzia jana afu tunarudi kinyume nyuma.
Mashaka yenu nyinyi nini?
Tunaanzia karibu afu tunarudi nyuma.
Au hutaki kugombi na watu.
Basi mkitaka kunifurahisha niongee. Nani hapa simu yake na kile kijimbo Yanga itafungwaje? Tupige kidogo tucheze alafu tuendelee.
Kisugu, kumbe ile nyimbo ulikuwa unaifuatilia sana.
Na anasema kwani nyinyi waandishi hamna hata mwenye simu hapa tupige kidogo kile kijimbo cha Konde Boy.
Copyright.
Sasa hapa sisi hapa wana Yanga ndo wanazo hizi.
Wewe imba tu hivi kapo afu ataitika huko.
Sikaimba yule Makonde yule.
Imba alafu ataitika huko.
Yanga itafungwaje?
Simtaitika.
Ameimba nani?
Kuna muda mwingine mimi naamini katika imani kuna sehemu Mungu anasema kheri min Allah, shari min Allah. Jambo la kheri linakuwa na Mungu na jambo la shari linakuwa na Mungu. Kuna muda mwingine Mungu anasimama sehemu zote kumwangalia binadamu wake nini anafanya. Kile kilichotokea jana ni malipo ambayo Mwenyezi Mungu anawaonyesha, kwa sababu akina Godi Yanga walikuwa wanataka malaika waje kucheza nao. Sasa watafuteni, nendeni mkawaulize wao wale kuja jana wamecheza nao malaika au binadamu? Walisema, walimwambia Mungu tuletee malaika tucheze nao, binadamu mmemfanyaje? Mmetushinda. Klipu zipo, hii ni kufuru. Kwa hiyo nendeni mkawaulize wale mliocheza nao jana malaika, na niwaambie mechi inakuja wanapigwa tena.
Na mashujaa.
Che, sasa hivi kwa sababu tayari ngoma ile ishakuwa inateleza. Mimi nikae tisa wala wafungwa.
Kisugu ina ngoma? Ngoma?
Nateleza. Mtu kafanya hivi kushoto pa!
Sasa hii inaakisi yale maneno ya Zakazakazi aliyoposti kwamba muda mzingatie muda na pitu mtumie au
Wakati. Football ni wakati. Tuwe na subira. Tusimalize maneno. Huu ni mpira, ni mchezo wa mpira nini? Wa miguu. Mchezo ambao unaendana nini na matokeo. Wenzetu watani hawa walihisi wamefanyaje? Wamemaliza. Walihisi wao ndio wao. Kuna muda wengine walijipa majina wao Real Madrid, walijipa majina wao wao sijui Arsenal, mwile Makonde akakurupuka huko sijui kashashiba ming'oko anasema Yanga haifungiki. Msanii mkubwa anakwenda kutunga nyimbo ambayo inakufa kwa dakika mbili. Yaani sasa hivi maiki za
Kumbe
Kwa ngoma ndio
nyinyi nyinyi
ilikuwa
ishaizima ile.
ngoma imekufa ile.
inauma ile. Ilikuwa inauma ile Yanga inafungwa.
Wasanii umeona wa zamani akina Ngurumo, leo likipigwa jimbo unasikia kabisa nyimbo imefanyaje? Wale Makonde katoka zao.
Hebu tupe kidogo chorus ya hiyo ngoma ya Ngurumo
Hivi nikupe ya Ngurumo, unataka hivi za Ngurumo ziko nyingi.
ambayo una
Unataka ile nikupe baba, ndio nguzo ya nyumba imetetereka. Baba anayumba. Familia. Nyimbo zinaishi, kwani lazima niseme na lazima tuambie wasanii hawa ni kioo cha jamii.
Kisugu leo una furaha.
Wawe mafundisho kwa watu wengine. Unapokaa chini kutunga nyimbo, tengeneza nyimbo ambayo vizazi vijavyo watakuja hizi nyimbo watafanyaje? Watazisikia. Leo hii tuzungumzie ukweli. Kuna kizazi cha kesho chenye akili timamu, ukaweka ile nyimbo Yanga inafungwaje akakusikia. Kama inafungwaje atauliza imefungwa haikufungwa.
Anakuacha shehe.
Arajiga mwacha niache refari wa kimataifa anakwenda kuchezesha na kawaambia twendeni dakika 90 zitaamua. Msiniharibie kibarua changu. Ana filimbi ya FIFA yule mkononi, ana mechi ya kimataifa haribu. Akimwambia kula umeme nenda nje.
Sema wengi walikuwa walizishwi na namna ambavyo waamuzi walikuwa.
Sio wengi Yanga tu. Kwani wewe mwandishi unamwona Arajiga kakosea wapi?
Hata mechi zile.
Na ukiniambia sehemu alipokosea Arajiga mimi nakupa ofa 200,000.
Mimi
Sema mwandishi.
Sema.
Ofa.
Mimi naona
Mimi nataka nikwambie kwa miaka 5 iliyopita jana Ndalijige alisimama vizuri na maamuzi yake. Na hii moja kwa sababu niwaambie taifa hili lina waamuzi 17 wenye beji ya FIFA. Katika waamuzi 17 wenye beji ya FIFA, waamuzi watano ndio mareferi wa wapi? Wa katikati. Waliobakia 12 wote washika vibendera. Leo hii inakuwa ni aibu ndani ya waamuzi 17 wasipate nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano, kwenda kuchezesha katika mashindano nini ya kafu.
Kuna muda lazima tufanye research. Kuna watu wanaosababisha vijana watoke kwenye misingi iliyokuwa bora. Msemaji mwenye muono amebaki Ahmed Ally peke yake katika hii dunia. Wakati anaitisha press, nyinyi waandishi mlikuwa mashahidi, anakwenda kumzungumzia Mukwala kwamba ni striker refu, kuna muda aruki, akinyosha vidole akifanya hivi wa nyinyi waandishi sasa, wewe Jadu, oh, Mohamed wanadanganya.
Kaweka.
Umeona juzi ile mwamba kaenda juu, dogo kaona baridi, karudi chini, mwamba kabaki kule kule kaganda kama Kristiani kaiweka.
Una fly.
Sasa tukutane KMC. Majozi ya timu ya taifa.
Kwenye nyumba ya watu.
Tukutane KMC. Hii ni ligi shehe. Ligi ni marathon. Ligi ni mapambano, ligi ni safari ndefu. Niwaambie vishakunaku, baadhi yao wanajitia Simba sijui nasema hakuna bwana, haiwezekani. Hakuna mwana football yoyote duniani unaweza kumkabidhi mtu ubingwa mechi 7. Haipo. Hakuna huo mpira. Tuache fadhila kutununua hizi fadhila zikununua, mwisho unakuwa nini? Mtumwa. Kuna watu wengine wamekuwa watumwa, waligawa ubingwa mechi ya 7 tu.
Sasa Kisugu wamesema,
Kwa nini? Manake walinunuliwa.
Shehe, nimesema fadhila. Na usipokuwa makini fadhila ikikununua mwisho unakuwa nini? Mtumwa. Hakuna ligi hiyo duniani mtu mechi ya 7 tu unatangaza kuwa bingwa wai.
Kisugu wamesema kuanzia jana sio watani zao.
Shehe, unajua kuna hadithi moja babu yangu aliwahi kuniambiaga, Al Suleiman Mikoi, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Aliniambia kitanda changu cha mkwangwa sale mjanja nenda kalale. Salamu alaykum.
Do.
Rudia tena.
Kitanda changu cha mkwangwa sale mjanja. Niwashukuru sana waandishi.
Nani akalale? Kwa manake
Bwana, jana wamesema Azam ndio timu ambayo inawasumbua ninyi, kuanzia jana sio watani zenu. Wamesema Azam sasa ni watani zao.
Wacha waendelee na hiyo kauli yao. Wacha waendelee na hiyo kauli yao. Lakini sisi tuko katika ligi sio kwa sababu ya timu moja, tuko kwenye ligi kwa sababu ya timu zote. Tunahitaji point 3. Kwa hiyo kama anasema hivyo, sawa. Wako vizuri, wako sawa sawa. Na mimi naamini wamekwenda kuchagua chaguo sahihi. Leo huwezi kulinganisha timu ya 6 kwa ubora katika bara la Afrika waanganisha na vishata mtaa. Wamejichagua, wameamua kujichekecha.
do.
Wamejichekecha wenyewe, wako vizuri, wapongezeni.
Vipi lakini kwa maana ubora wao wanauonyesha
Ubora wa nani shehe?
wa Young Africans.
Yanga ipi?
Hii hapa inaongoza ligi.
Ilopigwa kidude? Au kuna Yanga nyingine ilopigwa kidude jana?
Inaongoza ligi.
Wanasema mnawasema, lakini msimamo wa mposti.
Sasa hatuwezi kusimama kuposti sasa hivi, tutakutana mwisho tu. Kwani unatafuta hela je, saa ngapi unahesabu? Wakati unatafuta hela au ukitulia?
Jioni.
Tutakutana kwenye hesabu jioni.
Mnaitumia kodi ya Azam na nyinyi muwafunge.
Sisi tuliwafunga. Mwenyewe mtu wa mpira anajua tuliwafunga. Wamshukuru sana bwana mdogo, sio wakati wake wa kumzungumzia sana, tuache kwa sababu kinachokuja Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua. Nawashukuru sana. Yes mami.
Uko vizuri?
Nashukuru Mungu niko vizuri, niko sawa sawa, lakini tuna majonzi.
Umeliona?
Timu yetu ya taifa Tanzania tumepoteza. Otherwise hakuna namna.
Haijapoteza bwana.
Tumepoteza maana yake kwamba mchezo tumefungwa. Japokuwa bado kwenye mashindano tunashiriki, lakini kikubwa tuitegemea kwamba timu yetu ifanye pate matokeo. Lakini ndio matokeo ya mpira, tumeyakubali na tuendelea kuvumilia, lakini kubwa tuwapongeze vijana. Ukiangalia umri wao na performance yao ni vitu viwili tofauti. Vijana wanapambana. Lakini kusudio la timu ya taifa kutengeneza misingi kupata timu ya taifa bora 2027 katika mashindano ya nini? Ya AFCON. Mimi nafikiri maandalizi ni mazuri, tuendelee kuwapa support vijana ili kuhakikisha 2027 tunapata timu ambayo yenye vijana watakuja kupambana taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unaiona Tanzania ikienda kufanya vizuri kwenye michuano ya CHAN?
Ya, naiona vijana wakiaminiwa na nafikiri kwamba watafanya vizuri. Leo Sudani watu wanahukumu kwa jina, lakini hawajui uwezo wa mmoja mmoja wa wachezaji wa Sudani. Unapozungumzia timu hii ya wao ya taifa unakwenda kumzungumzia Al Hilal ya Sudani. Unapozungumzia wale wachezaji unakwenda kuzungumzia badala yake kuna timu gani ile nyingine? El Merreikh ya Sudan. Al Ahly, Al Hilal ya Sudani wametoa wachezaji 9. El Merreikh ya Sudan wametoa wachezaji zaidi ya 12. Kwa hiyo ukiangalia compare, vijana wamekwenda kupambana na majanti ambao wana experience kubwa katika mashindano ya kimataifa haya. Nilipongeze sana technical bench linaongozwa na Bakari Shime. Wamechukua vijana wana talent kubwa na uwezo mkubwa. Kikubwa sisi wa Tanzania kazi yetu ni kuwapa nini? Support. Na tukiendelea kuwapa support, tukiwapa moyo, mimi naamini tutakuwa na timu ya taifa bora ambayo itakwenda kutuwakilisha 2025 mashindano ya CHAN ya ndani, 2027 mashindano ya AFCON.
Unaisapoti sana timu ya taifa
Yeah, mimi ni Mtanzania. Tanzania halisi lazima uisupport timu yako, timu ya taifa.
au wengine?
Nimesema Mtanzania halisi lazima uisupport timu yako, timu ya taifa Tanzania.
Au wengine hapo sasa hawaisapoti?
Kwa sababu uzalendo wa kweli unaanzia kwenye taifa lako.
Na ndio maana vilabu vyetu vikicheza hapa huwezi kuikuta timu ya taifa inafanyaje, timu ya taifa, nyimbo ya taifa inafanyaje? Inapigwa. Leo tumesimama pale wa Tanzania, nyimbo ya taifa tumeisikia. Maana yake kwamba mzalendo wa kweli ataanza kuisupport timu yake au taifa lake katika nyanja zote. Maana yake unapokuja kuishangilia timu ya taifa ndio utakuja umekuja kuisupport nini? Timu ya taifa ya Tanzania.